Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo ni kukaribishe kwenye mafundisho ya leo, na leo Mungu amenipa neema, nataka tujifunze jambo hili. Leo tuna topic inasema hivi kwamba anayeweza kubarikiwa na Mungu ni anayezingatia haya, sio sadaka zako ambazo zitakubariki unazozitoa kanisani. Anayeweza kubarikiwa na Mungu ni anayezingatia haya, sio sadaka zako unazozitoa kanisani. Soma kitabu cha Warumi 4:6-7, Waefeso 1:3, Kumbukumbu la Torati 28:1-14, Zaburi 1:1-6, soma Isaya, kile kitabu cha Isaya 1:1-19. Lazima tujue kila mwanadamu hapa duniani, awe ni mpagani awe ni Mkristo, anaweza kuwa tajiri, anaweza kuwa na magari na majumba, na kama ni hayo, na mtu yeyote anaweza kupata. Kwa hiyo hizo ni baraka ambazo zilishatengenezwa, yani mfumo ambao Mungu alishaweka duniani. Kwa hiyo kila anayefuata mfumo huo anaweza kufanikiwa. Mfano, wewe ni Mkristo, hata ukeshe kanisani, unaomba, unafunga, lakini kama hauna cha kufanya utakufa maskini tu. Kama wewe ni Mkristo, unafunga, unaomba na kukesha, lakini haujitumi, hautatui matatizo ya watu, wewe utaomba, utatamkiwa baraka, lakini mwisho wa mwisho utakuwa maskini wa kutupwa. Ninachojaribu kusema ni nini? Baraka za Mungu ni za rohoni. Kitu ambacho mtu wa dunia akiwa nacho na wewe ukawa nacho, huo ni mfumo wa mpango wa Mungu ambao kuisha ufanya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26-28, nakwambia akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo kila mwanadamu amemuumba kwa mfano wake ili akamiliki, akatawala, akazalishe, akafanye mambo makubwa. Kwa hiyo huo ni mfumo, awe ni mtu anayeamini, asiamini. Kwa hiyo kila mwanadamu yeyote alishaachiliwa baraka hizo, ni za jumla za kila Mkristo. Lakini sasa baraka ambayo Mkristo anayo tofauti na mtu wa dunia ni baraka za rohoni. Baraka za rohoni ni zipi? Ni kwamba wewe unaweza kusamehewa dhambi, wewe uliye Mkristo, bila kujali umetenda dhambi ngapi, bila kujali umekosea mara ngapi, bila kujali umekufuru mara ngapi. Hiyo ndo baraka ambayo ndani ya Kristo ameiachilia kwa ajili tu ya wale wa Kristo. Lakini hizi baraka nyingine, majumba, magari, biashara, kujenga nyumba, kununua mashamba, huo ni mfumo. Kwa hiyo unahitaji ujue mfumo wa baraka. Wengi wanahisi wakitoa sadaka makanisani kwamba ndipo watabarikiwa, lakini ukifuatilia vizuri, Wakristo wengi ni maskini ukilinganisha na watu wa dunia. Sasa utajiuliza, kama wanaomba lakini ni maskini, ni nini tatizo? Ina maana ni ufahamu wa Wakristo ambao hauko sawa, wakiamini kwamba Mungu atashusha fedha, atashusha magari, atashusha majengo, atashusha biashara. Hawataki kuhusika. Wanahisi wakiombewa hapo hapo ndo wanapata fedha. Wanahisi wakibarikiwa hapo hapo ndo wanapata fedha. Baraka zilishaachiliwa pale ulipoumbwa. Ni wakati wako wa kujua mfumo sahihi upi, utatue matatizo mangapi, uchukue hatua gani ili uweze kuaccess zile baraka ambazo ni za jumla ambazo kila mwanadamu ameumbiwa. Maisha yako, wewe ni Mkristo, unaomba sana, unafunga sana, unakesha sana. Usipofata misingi ya elimu ya uchumi utakufa maskini. Ukikaa kwenye maombi hauchukui hatua, haufanyi kitendo cha uzalishaji, utakufa maskini. Mungu alipomuumba mwanadamu akambariki, akamwambia nendeni mkazae mkaongezeke na kuijaza dunia. Ina maana kama ni biashara, kaongeze, kazalishe, kazidishe. Sasa wengi leo Wakristo ni maskini. Wengi wanakimbilia maombi, wengi wanawekewa mikono, wengi wanafanya kila kitu, lakini kuna watu wa dunia hawawekewi mikono, lakini wanatajirika. Unachohitaji, unahitaji tu afya ya Mungu na neema ya Mungu na hekima ya Mungu.
Lakini pia watu wa dunia wale wanaenda kuchukua labda nguvu isiyoonekana. Nguvu isiyoonekana ni kivipi? Namna ya kulinda kile walichokipata. Kwa na wewe kwa Mungu unahitaji ulinzi wa Mungu kwa kila hatua ya maisha yako. Na ndivyo hivyo watu wa giza wanatafuta ulinzi wa kishirikina kwenye mambo yao. Lakini mfumo wa uzalishaji ni akili ambayo Mungu alishampa kila mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu, hivi ni vitu ambavyo ni zawadi alishatoa. Mwanadamu alishapewa nafsi, alishapewa roho, alishapewa mwili. Kwa hiyo mwili wako unaweza kuutumia aidha kwa ajili ya utukufu wa Mungu au utukufu wa shetani. Nafsi yako unaweza kuitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu au utukufu wa shetani. Na Mungu ameachilia uhuru. Mwisho wa mwisho kuna judgment day. Ndio maana Yesu hata hajihusishi kwa maisha ya mtu, hata ukosee au usikosee. Ina maana mwisho wa mwisho matendo ya maisha yako aidha yatakuhukumu kwa ajili ya uzima wa milele au yatakuhukumu kwa ajili ya jehanamu. Kwa hiyo lazima ujue maisha ya mwanadamu yeyote ambaye ameamua kuokoka na kuwa Mkristo, tutembee kwa ufahamu na hekima ya Mungu na kujua. Maana Hosea 4:6 inasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa ya Mungu, Mungu atakukataa. Kwa hiyo tunahitaji maarifa ya kujua ni nini cha kumwambia Mungu, ni nini cha kuomba, ni nini si cha kuomba, cha kutaka tuhusike moja kwa moja. Ni vitu gani tutegemee kwa Mungu, ni vitu gani tufanye kwa ule ufahamu ambao Mungu ameshaweka ndani yetu. Leo ukikaa ukakaa kwenye kuomba tu, usifanye kitu, utakuwa maskini wa kutupwa. Utaombewa sana, utawekewa mikono sana, utatamkiwa sana, lakini usipofanya kitu utaishia kwenye uhitaji na utakuwa maskini. Unahitaji tu baraka za Mungu za kuombewa ulinzi tu, lakini wa kitu ambacho Mungu amesha kiweka kwenye maisha yako tayari. Ndio maana Yesu akawapa watu talanta mtaji. Sasa wengine wakazalisha, wenye 5 wakawa 10, wenye 2 wakawa 4. Lakini yule wa moja, kwa sababu ya kushindwa kupata ufahamu wa uzalishaji, alikuja akaitunza. Mwisho wa mwisho Mungu akamnyang'anya na akamwambia, wewe kaishie jehanamu ya moto. Lakini pia turudi kwenye maandiko tuangalie hichi kitu. Tunaona Mungu anatuambiaje kwamba yule aliye nacho ataongezewa na asiyekuwa nacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Kwa hiyo tunahitaji tupambane, tutafute ili Mungu aweze kutuzidisha. Lazima tuwe na kitu cha kufanya ili Mungu yeye aachilie ulinzi na baraka zake. Lakini usipofanya kitu utakufa maskini. Watu wa dunia wanafanya vitu wanakuwa matajiri. Watu wa Mungu wanazunguka makanisani wakihisi utajiri utashuka mbinguni, kushuka kuwafikia. Wanazidi kuaibisha Mungu aliyeumba kila kitu. Tuache kumaibisha, tujitume, tufanye kazi, tuombee baraka tu za Mungu, lakini tuhusike. Maana Mungu anasema nabariki kazi ya mikono yako. Mungu anabariki kazi ya mikono. Usipokuwa unafanya kitu unakufa maskini tu, bila kujali wewe ni mchungaji si mchungaji, bila kujali wewe ni muumini si muumini. Lakini pia maandiko yanasemaje? Atakaye kuwa mwaminifu kwa kitu kidogo atakuwa mwaminifu kwa kitu kigumu. Atakaye kuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine ataaminiwa na ya kwake. Akiwa na maana gani? Mungu atakulinda na kukutetea pale unapozingatia uaminifu. Ataweza kuachilia uweza wa ulinzi wa kile ulichokipata. Kwa sababu vita ya Mkristo ni kwamba si kusema kwamba hatuwezi tukatafuta utajiri. Vita ya Mkristo ni kwamba kushambuliwa kwa yale anayoyafanya. Ndio maana lazima utengeneze vizuri na Mungu, alafu ufanye jambo lifanikiwe. Lakini ukitengeneza vizuri na Mungu alafu usifanye jambo, na maana utakufa maskini tu. Lakini pia ukifanya jambo bila kutengeneza vizuri na Mungu, na maana lile jambo litafeli. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu, na watu wa giza wanahitaji nguvu zao, lakini system ya kuanza kupiga hatua unahitaji ufanye jambo. Ndio maana nikusomee kitabu cha Mithali sura ile ya 16 mstari wa kwanza na wa 9, anakuambia wewe ndo unatengeneza njia zako, Mungu anathibitisha hatua zako. Lakini pia Mungu anakuambiaje? Wewe maandalio ya moyo ni ya kwako wewe, lakini jawabu la ulimi linaweza kuwa la Bwana. Kwa Kwa hiyo unahitaji kufanya jambo ili Mungu lile jambo alibariki. Lakini ukikaa tu ukasubiri lishuke au gari lishuke, biashara ishuke kutoka mbinguni, unaweza usubiri sana. Ukisubiri mume au mke ashuke kutoka mbinguni, mwisho wa mwisho utaletewa ndoto za watu wasio sahihi. Unahitaji kuanza kutafuta mchumba, unahitaji kuchukua hatua. Isaac alimtuma mtumishi wake akaenda kumwangalizia mke, akampa na mahari, akaenda akatafuta. Tunamwangalia Yakobo, anaenda kabisa, anafanya kazi kwa miaka kadhaa ili apate mke. Kwa hiyo na wewe usikae ukasubiri ukarelax bila kufanya jambo, utakuwa mtu wa ajabu, hutofanikiwa na utaishi maisha ya ajabu. Useme, oh, Mungu gani huyu namwabudu? Kumbe ni Mungu ambaye ameshakupa kila kitu, ameshakubariki baraka zote. Unahitaji uchukue hatua. Nawapenda. Thank you for watching.